Hapo tumepita zamani. Saa hii tuko African Union Commission. Tuko Addis Ababa. We are in African Union Commission saa hii. Vile unaongea sisi saa hii tuko Addis Ababa, tuko Africa, hatuko Kenya. Tumeelewana? Sisi we are now African leaders. Tumepita hii mambo ndogo ndogo hii, watu wanataka kuweka sisi juu yake, ati kuja ongoza maandamano ya hapa sijui Migori hapa town. Hiyo mimi mwenyewe kama Jatingdai niko Addis Ababa. Nimeruka hapa hii kitu. Tunataka tukae hapo ili tupate huduma ya serikali. Wakati ya kudanganya watu yetu imepitwa. Inaitwa nini? Nani amerefuka mjinga iko mashakani? Mwerefu ama maskini akierefuka. Kiswahili nasema nini? Mjinga akierefuka, mwerefu iko wapi? Mjinga amerefuka sasa, anajua ile kitu anataka. Na hiyo ndio tutafuata mpaka mwisho. Na tena sisi tutabaki kuhudumia wananchi na tutalinda maslahi ya wananchi na tutalinda katiba. Lakini kama kuna watu wetu wamesoma, wako na profesa kama Ochilo, wako na daktari, wako na economist, wako na engineer, hao waende wafanye kazi kwa serikali, watuletee sisi huduma zi namna hiyo. Tumepita wakati ambaye mimi ndio opposition na watu wetu ambaye wamesoma hapa Suna East pia ni opposition na mimi. Hata yule ako na doctor na professor, hiyo ni ya maisha aina gani? Hiyo waende wapeleke kwa Rigathi Gachagua, sio sisi. Asante. Asante professor. Asante sana. Nyatike oye! Nyatike oye! His Excellency the Governor, the area MP, rafiki yangu Tobo Dege, hii imeenda na Director Education ambaye ana represent waziri wa elimu Mheshimiwa Ogamba, Speaker wetu wa bunge ya hapa Migori County, ma MCAs wote, Nyatike kwa ujumla, hamjambo? Hamjambo tena. Mambo yangu ni mafupi. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Odege kwa mambo ambaye nimeona ya ajabu hapa leo, na nimeona ni mambo ambaye kiongozi yoyote anafaa aige, ama mfano ambaye sisi yote inafaa tufate, kwa sababu nimeona watoto ambaye wamesoma hapa, ile Kiingereza wanaongea, hata huko bunge, wabunge wengine hawezi kuongea kama hiyo, hawezi kuongea kama hiyo. Watu ambaye wamesoma kikamilifu. Na mimi sikujua Odege ni mtu hatari namna hii. Kumbe alikuwa anataka kuonyesha mimi, aliniambia jana usiku usikose kukuja hapa. Nikasema siwezi kosa. Kumbe alijua kitu gani alipanga. Odege, nimesema pongezi kabisa. You have done a good job and you have shown what leadership is. Sijui hii ni ya union ama ni ile bunge. Sijui hii ni gani hii. Unajua yeye ni kiongozi ya bunge na pia yeye ni union leader. Sasa huwezi kujua anatumia gani hapa. Lakini kusema ukweli ni ya kwamba kazi mzuri imefanyika hapa. Na mimi nimepongeza na nimeona ni mambo ambayo inafaa tuige pamoja. Nimeona pia rafiki yangu hapa pia Dennis Onyango. Ameongea hapa. Dennis rafiki yangu sana sana sana. Tumefanya mambo mingi pamoja. Shukrani tutaandika kitabu, tutaandika pamoja kwa sababu mambo yetu ni mengi na yeye. Tumepanga vitu mingi pamoja na tumeharibu vitu mingi na tumetengeneza vitu mingi pamoja. Sasa yeye pia ni mtu ya hapa, ako nyumbani. Ya tatu ni ya kwamba hapa Nyatike, unajua Nyatike hapa ukulima ni chache. Huko Suna East mvua inanyesha watu wanalima, ndio maana wamekataa kusoma. Sasa watu Nyatike unaona wanasoma sana. Sasa profesa iko mingi hapa kushinda kwetu huko. Nafaa turudi shule tusome zaidi. Si namna hiyo? Unaona Profesa Ochilo hapa. Sasa inafaa tuzingatie mambo ya elimu namna hiyo. It is the biggest equalizer kwa binadamu. Hii ndio kitu ambaye inaweza saidia watu kwenda mbele. Kwa dunia ya saa hii, mtu ambaye hana elimu hakuna kitu ambaye anaweza. So lazima tufanye bidii, Tuungane. Jambo la pili ni ya kwamba gavana yuko hapa. Gavana anafanya kazi nzuri sana. Na sisi tunaunga mkono. Sisi hatutaki kere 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 mingi. Sisi kama ODM tuko na gavana yetu ya ODM. Na sisi tunaunga mkono. Wakati uchaguzi ilifanyika tulichaguana. Mimi nimechaguliwa mbunge, gavana alichaguliwa gavana, Odega alichaguliwa mbunge ya Ntike. Kila mtu saa hii ni wakati ya kufanya kazi na lazima tuungane ili kazi ifanyike, si namna hiyo? Uchaguzi ikifika, kila mtu atapita njia yake, na mwenye ataanguka ataanguka, na mwenye atapita atapita. Lakini saa hii tuachie watu nafasi, mbunge afanye kazi yake, gavana akafanye kazi yake, si namna hiyo? Na sisi kama chama tunasimama na gavana, ndio kiongozi yetu. 5 tena 10 tena fresh, hata 50 fresh. Tumeelewana? Unajua mimi sijui kuficha maneno ile mimi nataka. Mimi naongea vile mimi naona, mwenye anakasirika anakasirika, na mimi natembea tu ndani ya town bila wasiwasi. Sasa mimi ndio hiyo ndio maoni yangu mimi. Kama wewe uko na maoni tofauti, wewe endelea na yako, na sisi pia tuendelee na yangu, tukutane kwa kiwanja. Nataka kumaliza kwa kusema, kwa sababu ya saa, sisi kama viongozi huko bunge